Mtazamaji wa Chamber Talkshow, tunaendelea na sasa ni episode ya 184. Kama ilivyo kawaida, panga zinaalika kwelikweli katika episode hii. Yaani maneno kidogo, panga zinakuwa nyingi kwelikweli. Upanga unalia jamvia, wazee wa majamvia inalia kwelikweli. Vu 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 vu. Bwana. Na ikumbukwe kwamba zamani hakukuwa na bunduki. Panga zao ni hizi jamvia. Basi nikwambie tu kwamba katika episode hii, kabla episode hii, episode iliyopita tuliona ya kwamba kwanza ile ya jana ambayo mmeangalia jana, tumeona Sofia atamuua yule mganga. Ile ambayo mmeangalia jana na ile tiza yao, Sofia anamuua yule mganga wake ili kupoteza ushahidi, lakini Bala na wenzake hawatomuona Halima kule kwa mganga. Kuna sehemu Bala na watoto wake wanaenda kule kwa yule mganga ama tabibu, lakini naye Halima yuko mle mle. Sasa kuna namna najua hamjaona vizuri, lakini hapa hawatomuona Halima kabisa. Pale pale kuna namna ambavyo wanacheza cheza hatomuona, na baadaye Halima anakimbia nje. Baada ya kukimbia nje, Aladini anamkimbiza, lakini hatomfahamu kwa sababu hatomkaribia na wala hatomshika. Watakuja kukutana katika kasri kule baadaye baada ya kuchoropoka. Lakini Osman Bey kuna sehemu naona anapigwa mishale na Ulgani, na kama ule mpango umepangwa na Ayaz Bey pamoja na Ulgani, lakini ikumbuke kwamba Ayaz Bey pamoja na Osman wao ni marafiki pia, na ile mipango mipanga wao. Kwa hiyo kina Osman watavaa protector, basi wale kina Ulgan watarusha mishale. Baada ya kurusha mishale, kina Osman wanajidai kama wamekufa, kumbe hawajafa, na yule jamaa anaondoka anajua kwamba amewakata vichwa. Osman ni mjanja mno. Sasa katika episodi hii, mtazamaji wa Chamber Talkshow, mambo ni mengi sana. Ulgani anavamia kambi ya Osman kwa ramani iliyochorwa na Esambike Hatun, na tumeona kuna sehemu mtaona kwamba kuna jeshi kubwa huku Olgani na jeshi la Osman, na baadaye anatokea Ensambike yule mdada ambaye yupo kwenye kambi ya Ujaitu na mwenzake. Baada ya kutokea pale anatuliza ile gasi, hatimaye anajidai kwamba anamfunga Ulgan, kumbe hamfungi, njama yao ni moja. Basi baadaye wanakuja kuteketeza kambi ya Osman Bey kwa nguvu zote, lakini bahati nzuri waliobakia wanapigana wanapigana na Osman anakuja. Baada ya kuja Osman, Ensambike anajidai kama anawatetea wale kwenye kambi ya Osman Bey. Lakini nikwambie tu kwamba kambini Sofia anateswa sana, anateswa sana, ni Balahatu anamtesa sana, anamtesa sana Sofia baada ya kumkamata na kumteka. Lakini Halima kama nilivyosema ile iliyopita, anasikitika, analia kweli kweli, kwa nini anamtesa? Bado Halima dishi lake limeyumba, halijakaa sawa sawa kwa yale madawa ambayo anampa. Lakini Boran na Jakutai wanaendelea kuwafuatilia kwa karibu hadi kambini waliko kina Ilbay. Mara Osman anarudi kambini. Sasa anakutana na Balahatun. Bala anatoa taarifa kuwa wamemkamata Sofia, yupo home, yuko nyumbani. Jakutai na Boran wanarudi kutoa taarifa kwamba alichokiona walikotumwa, lakini katikati Bagum Hatum na Ilbay kibao kinageuka, wananyoshewa visu hadharani na yule Ulgan. Sasa Wamongoli wamemwalika baada ya ile tukio kutokea, Wamongoli kupitia Ensambiki wamemwalika Osman Bey chakula cha jioni, wanaongea masuala mbalimbali ya amani, lakini kumbe wale wana mambo yao. Sasa Ulgan anatoroka. Baada ya kutoroka, Bala anaonekana kumsafisha pia Sofia kwenda kupata uhakika kwamba Halima ni nani. Kumbe kule alipoenda Sofia ndio anaenda kule kwenye himaya yake. Baadaye kibao kinageuka, Bala anashikwa na Oxy. Baada ya kushikwa basi, lakini pia naye Bala amepanga mpango wake. Kumbe kina Aladin na Gonja wanamfuatilia nyuma. Yes, wanafika pale katika ile kasri, hatimaye na wao wanauaua pale watu. Baada ya kuwaua watu wanaenda moja kwa moja kwenda kuona namna gani kule ndani kunapokuwepo. Lakini baada ya mapigano makali, Sofia anakimbia ile sehemu, anakimbilia porini. Baada ya kukimbilia porini, Bala anamkimbiza, anamkimbiza, anaenda kule kule porini na kina jeshi lake. Kule kule porini wanapigana, wanapigana na hatimaye Sofia anakimbia. Baada ya kukimbia, bahati nzuri anaenda kufikia kwenye kasri na ulinzi mzito kweli kweli. Katika hilo kasri ambalo lipo, basi inaonekana kabisa wanaendelea Kupigana, wanapigana, lakini ulinzi ambao umeweza kuwekwa unakuwa wa hali ya juu ambao unakosekana watu wa kuweza kuwaona mle ndani yake. Sasa katika episodi hii maneno yanakuwa ni machache, ngumi ama mapanga yanakuwa mengi kweli kweli. Bala anamtembezea kichapo Sofia njiani, lakini Mariam anazidi kusononeka namna ambavyo wanavyoendelea. Sasa katika episodi hii ama katika sehemu hii kubwa zaidi ambalo nimeweza kuliona, sio tu kupigana bali mbinu nyingi sana zinatumika. Hatimaye Osman anakutana uso kwa uso na Sofia gerezani, lakini wanazungumza. Osman anataka kumuua, anamwacha, hatimaye wanaondoka, lakini lengo waweze kumpata Osman, waweze kumpata Halima ambaye yeye ndio mtoto wa Osman. Ndani yake humo kuna vituko, Jaktai na Boran wanarudi, wana vituko kweli kweli. Lakini kilichonivutia zaidi, Osman anamtegea mtego. Kwanza anamwalika Iftar Ensambiki baada ya kujua kwamba naye ni msaliti vile vile. Baada ya kumtegea mtego, basi mmoja wa wanajeshi wake Ensambiki yuko njiani na wanajeshi wake wanapanga njama, kina Olhan wanaenda wanampiga, wamevaa mavazi ya Ulugan, wanampiga na hatimaye anafahamu kwamba wale ni watu wa Ulugan. Basi Osman anachafua hali ya hewa, na kweli hali ya hewa imechafuka kweli kweli. Kwenye ile iftari wanaongea ongea pale, hatimaye yule bwana anaingia anamwambia Ensambiki kwamba Ulugan amenipiga na wanajeshi wake. Ensambiki anaenda kwa Ulugan anakichafua kweli kweli, wanakichafua kweli kweli. Hii ni episode ya 184. Kiukweli hakuna ugomvi mwingi, wanatumia sana akili. Sasa kwenye episode ya 185 tutaona mambo mengi sana. Humu kuna mapanga mengi sana yanapigwa, na ni kuonjeshe tu kwamba katika episode hii ya 185 tutakuja kuona Osmabey anawakuta na wakipanga njama kati ya Ensambiki pamoja na Ulugan, lakini Sofia anapata nguvu tena mara baada ya kurudi katika kasri lake. Aladi na Gonja wanabakia pale kwenye lile kasri na kuvalia mavazi ya askari wao kina Sofia ili waweze kubaini kile ambacho kinachoendelea. Je, hii episode ya 185 Halima hatimaye anagundua kwamba Bala ndiyo mama yake mzazi. Kuna kitu fulani kinamkumbusha, anagundua kwamba Bala ndiye mama yake mzazi, na pale anamuita Ane Kituruki, anambia Ane, Ane mama yake, maana yake ni mama. Ane Gurus Gelmisi, wewe ni mama yangu. Bala hafahamu kama ni yeye, basi anashangaa, anajua kwamba anaumwa homa, kumbe ni shock ile ya kuweza kumkumbuka kwamba huyu ni mama yake baada ya kuona yale ambayo yaliyotokea. Usikose kufuatilia episode ya 185. Kuna vitu vikubwa, kuna vitu vingi. Hii ni Chamber Talkshow, nami ni Amini Nyaungo.